Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro alikuwa na mahojiano na televisheni ya Star TV, na katika mahojiano hayo moja ya swali aliloulizwa ni kuhusu upelelezi wa shambulio la Tundu Lissu ambako haukukamilika mpaka leo hii na hamna washukiwa wowote waliotajwa. IGP Sirro alichojibu ni kwamba Tundu Lissu hakutoa ushirikiano wowote ule ili kusaidia upelelezi wa hilo tukio lake, na akasema pia ni mtu mkaidi sana, ni kati ya Watanzania wakaidi sana. Sasa leo Tundu Lissu katika ukurasa wake wa Twitter ameandika tweet kadhaa za kumjibu IGP Sirro na nitawasomea kama ifuatavyo. Nikianza kuwasomea hapa, Tundu Lissu anaanza kusema kwa IGP Sirro ni mwongo asiyefaa kuvaa sare ya jeshi la polisi, let alone kuwa mkuu wake. For the record, namba 1, hajawahi kunipigia simu au kuniita kwenye mahojiano yoyote. Namba 2, nikiwa Nairobi hospitali niliambiwa polisi watakuja kunihoji, lakini niliwasubiri na hawakuonekana. Anaendelea kusema namba 3, polisi hawajahoji mtu yoyote wala kutoa taarifa yoyote juu ya uchunguzi wao zaidi ya kudai wahusika ni watu wasiojulikana na hakuna hata mtu wanayemshuku. Namba 4, polisi walisema wana footage ya CCTV kamera iliyokuwa kwenye jengo nililoshambuliwa, hadi leo wako kimya juu ya hilo. Anaendelea kusema tena namba 5, polisi hawajawahi kusema ni nani aliyeondoa walinzi wote kwenye makazi ya viongozi wa serikali ili kuwaruhusu wauaji waingie ndani na kunishambulia kwa risasi. Namba 6, nilisema hadharani kwamba nilikuwa nafuatiliwa kwa gari na watu waliotumwa na IGP Sirro na mkuu wa TIS Kipilimba, usalama wa taifa manake. Anaendelea kusema tena, niliwataja IGP Sirro na DG wa DGTISS Kipilimba specifically na kuwataka waingilie kati, na nilitaja gari iliyokuwa inanifuatafuata. Majibu yalitolewa na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba aliyepuuza taarifa yangu na kudai gari iliyokuwa inanifuata iko Arusha na wala sio Dar es Salaam. Anaendelea kuandika pia, baada ya shambulio, jeshi la polisi lilifanya jitihada kubwa kuzuia wananchi kunipa msaada wowote. Waliojaribu kuniombea makanisani na misikitini walipigwa marufuku. Waliojaribu kujitolea damu walikatazwa. Waliovaa tisheti zenye picha yangu walikamatwa na kuwekwa mahabusu. Anaendelea tena kusema namba 6, kamati ya bunge ya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wake Balozi Adadi Rajabu ambaye ni DCI mstaafu ilifanya uchunguzi wa shambulio dhidi yangu na kuandaa taarifa rasmi. Taarifa hiyo ilizimwa na uongozi wa bunge masaa machache kabla ya kuwasilishwa rasmi bungeni. Kwa nini? Anahoji hapo. Anaendelea pia kusema namba 7, nilinyimwa haki ya kutibiwa kwa fedha za bunge kama sheria inavyotaka. Baadaye katibu wa bunge aliniandikia barua kwamba Rais Magufuli hakutoa idhini ya matibabu hayo. Namba 8, anaendelea, ni Magufuli aliyesema saa 2 kabla sijashambuliwa kuwa wanaopinga vita yake ya uchumi hawastahili kuishi. Anaendelea tena namba 9, mwaka jana nilienda polisi Dodoma kudai gari yangu ambayo iko polisi tangu niliposhambuliwa. Jibu la RPC Muroto lilikuwa sitapewa gari yangu mpaka nitakapohojiwa juu ya shambulio. Lakini polisi hawakuwa na interest ya kunihoji zaidi ya kupiga mabomu mikutano yangu ya hadhara. Anaendelea kusema namba 10, nilikimbia nchi baada ya kupata taarifa kuwa Rais Magufuli alikuwa ametoa amri kwa watu wasiojulikana kuwa niuawe mara baada ya uchaguzi. Nilikamatwa na polisi wa IGP Sirro nje ya ubalozi wa Ujerumani, na isingekuwa wanadiplomasia wa Kijerumani kuingilia kati ningepotezwa. Anaendelea kusema IGP Sirro anasema sistahili kupewa ulinzi wowote kwa sababu mimi ni Mtanzania sawa na Watanzania wengine, lakini sio Watanzania wote waliowahi kushambuliwa kwa risasi 16 wala kutendewa kama nilivyotendewa mimi. Majibu yake ni utetezi wa wauaji wasiojulikana na wale waliowatuma. Hayo ndio maneno ya Tundu Lissu niliyokusomea kuhusu.